Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mkutano mkuu wa kongamano la chama cha wauguzi Tanzania TANA umezinduliwa jijini Mwanza kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani ambayo hufanyika Mei 12 kila mwaka. Akizungumza katika kongamano hilo, Rais wa chama cha wauguzi Tanzania Alexander Balyuha amesema taaluma ya uuguzi na ukunga ina uhaba wa watumishi kwa asilimia 50, jambo ambalo linamfanya muuguzi mmoja kuhudumia wagonjwa 200 badala ya wagonjwa 6 tu kama kanuni zao zinavyoelekeza. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima amesema taaluma ya uuguzi na ukunga ni muhimili mkubwa katika sekta ya afya, hivyo ameahidi kuwasemea changamoto zao kwa wizara husika, kwani huduma wanazozitoa zinadhihirika ndani ya jamii inayowazunguka.
Mtu anapata nafasi ya kuwajua manesi anapougua yeye. Unapopata wewe tatizo ndio unajua tofauti baina ya nesi na daktari. Yaani ukisikia mtu anakuambia hii kazi ya wito, hii kazi ya wito, mtazame. Kuna anayesemea moyoni na anasemea mdomoni. Kazi ya wito, muone nesi yuko huko Tarime, huko ndani ndani kabisa huko. Anaambiwa usiku kuna mama mjamzito, hajui atoke au asitoke. Maana anatoka anaenda kutimiza wajibu wake, lakini usalama wake uko mashakani. Wakifika wakikutana na manesi, shughuli ndio inamalizikia hapo. Mimi naomba nimpongeze sana kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka huu 2023 ametoa kibali cha ajira cha watumishi 8,070 wa kada za afya ikiwemo wauguzi. Sasa ukichukua na hao na 21,000 walimu na sijui na nani na nani na nani. Serikali hii there is only so much you can do. Kwa hiyo kila mwaka tunakwenda tunaongeza, na mimi nadhani ndugu Rais na timu yako tuendelee tukijenga hoja tu. Kama mwaka huu tukipata wauguzi kadhaa, basi tujenge hoja na mwakani na mwakani na mwakani, sababu kama mlivyosema, umesema huko Ulaya muuguzi mmoja na wagonjwa 6, lakini mwenyewe umesema Ulaya. Alafu rafiki yangu nikwambie, mimi nimekaa Ulaya, nimekaa miaka mingi, nimekaa huko. Hiyo muuguzi mmoja wa wagonjwa 6 sio kihivyo. Wazungu nao unajua ni fix nao waone hivyo hivyo. Ile muuguzi mmoja wagonjwa 6, okay fine. It works. Hakuna mfumo hata mmoja, not one health system in the Western world, one. Ilipokuja COVID ilihimili, not one. Uingereza collapsed, NHS. Ujerumani, the most sophisticated in Europe, ika collapse. Nani Italy usiseme, Ufaransa gone, Marekani yenyewe collapsed. Tanzania, Waswahili wangu mnadunda tu. Hongereni sana. Unajua tusiangalie sana haya mambo ya wenzetu tukaona kila kitu kinachopendeza rangi nyeupe basi ndio kizuri. Hamna. When the COVID crisis came, for some unknown reason, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, defense system mliokuwa nayo nyinyi wauguzi wa huku kwetu Tanzania mlituokoa sisi maisha yetu kuliko wao walipokuwa kule wanamumunika, wanapupunyika kama nani. Kwa mimi ninawaambia kwa watu ambao wanajua na wasiojua shauri yao, sisi tuna kila sababu ya kuwashukuru sana kazi kubwa iliyofanywa na wauguzi katika kuwahami Watanzania wakati wa janga lile kubwa. Asanteni sana. Na mimi personally kama Adam, sehemu ambayo inanihuzunisha sana ni pale tunapocheza na afya za watoto. Siku hizi kumeingia michezo ya kishenzi sana ya watu kulawiti watoto, sijui na nini, kubaka watoto wadogo wa kike, sijui nini. Mtu anakaa kabisa, mtu na akili yake anaamini kwamba akimbaka mtoto wa miaka 5 kwa sababu hajawahi kuingiliwa basi naye atakuwa tajiri. Ufanye kazi, uende huko ukafanya kazi, unataka kumbaka mtoto wa miaka 5. Mganga wako amekwambia kwamba utakuwa tajiri. Shame, shameless kabisa. Huyo mganga hana akili na wewe unaamini hivyo hana akili. Sasa hivi kesi vimekuwa vingi sana. Kumbuka kesi hii moja nimewahi kuiona Mara Rorya pale. Mtoto akamatwa, mtoto amemuona, kila mtu amemshuhudia amebakwa. Wamekwenda kutafuta nani, wakamkuta daktari hayupo pale kwenye kituo cha afya. Alikuwa kuna nesi akaandika kwamba hapana. Kwanza nesi aliandika kwenye document kwenda polisi kwamba huyu amebakwa, imethibitisha amebakwa. Kabla Barua haijatoka ukaja mchuzi kutoka ule ukoo wa ule mbakaji. Si wanajua anakuja kupigwa miaka 30. Kwa hiyo ukaja mchuzi mzito. Nesi akaandika karatasi jipya linalosema hii ni masuala ya period tu, wakati wa period basi, lakini hajavaa. Alafu hapo hapo yeye akahusika katika kumwogesha. Na nyinyi wote mnajua kwamba after rape kitu cha kwanza ambacho hatufanyi tuna collect samples na nini na vitu kama hivyo. Nilikasirika sana. Sasa huyu mtu mmoja ana tarnish reputation ya watu wote. Na wote mnajua huko kuna hili na kuna lile. Mimi nakuombeni, fanyeni sana pia tathmini ya uvunjifu wa maadili kwenye nani. Juzi hapa tumekamata, kuna mwalimu mmoja alikuwa anawalawiti watoto wa kiume na shule moja, kupelekwa watoto wamepelekwa, hawa wakasema kweli wamelawitiwa, kwenda kwenye sasa tufanyeni tena mtihani, re-examination nyingine. Hawa wengine wanasema hamna hata mmoja. Hawa wanasema hawa ngapi wameletewa, wanasema huko hamna hata mmoja. Profession gani? Nini madaktari au manesi mnaotoka kwenye shule gani ambayo shule hii ni tofauti na hii? Kama nilivyosema mwanzoni, mnatumikia asante ndogo, kazi kubwa. Walimu, manesi mmo huko mstari wa mbele, lakini hawa wanaotuharibia profession yetu, na mkiwa wamo miongoni mwenu lazima mjue kuwatoa. Mkiwachekea wanatuharibu sisi wote. You must be able to say huyu hapana.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wauguzi ninao furaha kukaribisha kutufungulia kongamano la kisayansi na mkutano mkuu wa chama tunapoelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani tarehe 12 mwezi wa 5 2023. Tumefarijika sana kukubali mwaliko wa kuja kutufungulia mkutano huu muhimu, kwani inaonyesha ni jinsi gani unavyothamini wanataaluma hususani ndani ya mkoa wako. Kumekuwa na changamoto ya muda mrefu na pia nimejulishwa ndani ya mkoa, ndani ya halmashauri za mkoa wa Mwanza, hii changamoto ipo na muda mrefu na sehemu nyingine ni kubwa sana. Changamoto hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ulipaji wa posho ya sare ya wauguzi na wakunga. Posho ya sare ya wauguzi siyo hisani, ipo kisheria, na ndiyo maana wanaweza kuwajibishwa kisheria kama muuguzi hajavaa uniform yake. Lakini utekelezaji wake umekuwa na changamoto sana. Ni changamoto, hailipwi. Mwanzoni hii posho ilikuwa inalipwa kutoka serikali kuu, lakini alikuja maelekezo kwambia kwamba halmashauri husika, mwajiri husika ana wajibu wa kuhakikisha kwamba analipa posho ya wauguzi, lakini hili limekuwa halitekelezeki na kusingizia kwamba pesa haitoshi, OC haipo. Sasa mgeni rasmi, ni jambo la kujiuliza. Tuna wauguzi tunawahitaji, hatutaki kuwavalisha, manake ni nini? Tulifikiria kwa mtazamo chanya hilo. Na basi kama pesa haipo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukubaliana nao wauguzi kama unavyowaona leo watimize majukumu yao wakiwa wamevaa nguo za nyumbani. Kwa hiyo nikuombe mgeni rasmi, hili basi na imani liko ndani ya mamlaka zako, kwa sababu lilirudishwa kwenye halmashauri. Kama ambavyo tuna bajeti kwenye halmashauri zetu, ni vyema pia tukatoa kipaumbele ya kuweza kulipa posho hizi za wauguzi. Kwa sasa kiasi hicho ni 120,000, japokuwa tulishawasilisha serikalini, hoja haitoshi, tulishaomba iongeze, lakini kwa sababu bado hatujapata waraka, ninaomba hiki kiasi basi kitekeleze, tuongeze morali na tutengeneze mazingira yenye kuleta tija kwa utoaji wa huduma za uuguzi na ukunga kwenye vituo vyetu vya afya. Viwango vya kimataifa vinasema muuguzi mwenye cheti hapaswi kuhudumia zaidi ya wauguzi wasiozidi 6. Lakini kwa Tanzania unakuta muuguzi mmoja anahudumia wagonjwa wasiopungua 100 mpaka 200. Hii si sawa na haikubaliki, na hali halisi ya utoaji wa huduma haiwezi kuwa ni ya kuridhisha.